Nini? Wewe ni mchochezi, wewe ni gaidi, na watakutandika risasi. Sasa tunasema kwamba hawana risasi za kutosha za kututandika wote risasi, hawana, na wao wanajua hilo. Kwa hiyo Watanzania tuungane, tuungane, tubadilishe hii hali. Wenzetu ambao wamefanikiwa hawakunania hawakuletewa kwenye kisahani cha dhahabu hayo mafanikio yao, walipambana. Hata hii Marekani, economy number one duniani, walipambana na mkoloni wao Mwingereza, wakamchomoa, wakajiandikia katiba, na kwa sababu walikuwa washajifunza sana kupitia mateso waliyoyapata kutoka kwa mkoloni, waliandika mambo ambayo yalihakikisha kwamba huko haturudi huku nyuma. Mojawapo ya hilo jambo ni Second Amendment, haki ya kumiliki silaha. Hao watu wanamiliki mpaka silaha za kijeshi. Hawamiliki hizo silaha kwa ajili ya kwenda kupambana na nchi nyingine yoyote ile. Raia walisema tunamiliki silaha ili serikali itakapotugeuka ikataka kutuletea mambo ya kishenzi kama waliofanya wakoloni, tunaingia mtaani, tunapambana nayo. Wanakuambia we don't trust the government. Sasa mtu angefikiria labda baada ya miaka mingi kuwa imepita, washapata maendeleo, viongozi hawali rushwa, hawafanyi nini, labda wangesema kwamba nani, tuachane na haya mambo ya nani ya silaha, tuwaamini viongozi wetu. Lakini mpaka leo hii ukitaka kuleta mjadala wa kuondoa silaha hapa Marekani, wote wanaoishi Marekani hapa wanajua ni mjadala mmoja mgumu sana. Wananchi walisema hatutakuwa watumwa wa serikali tena. Kwa hiyo ndugu zangu, hao wakoloni wetu hao waliotupitisha kwenye hayo mateso yote haya, hakuna siku eti watakao wasema wamechoka au inatosha kwamba wanaondoka. Kama kuna binadamu anafikiria hilo litatokea, halitakuja kutokea. Na wanachokifanya wanawatrain successors wao, wanavitrain. Yaani ukiona mingine inazeeka kama ile liwasila lile linalalalala pale wanaowatrain ndo wanakuwa brutal zaidi, ndo hao akina Makonda wauaji watupu hao, akina Chalamila wauaji. Upati hiyo nafasi kwa sababu ya akili zako. Sasa hivi wanapeana nafasi kutokana na ujasiri wa mtu wa kuweza kufanya mambo maovu, mauaji. Kama wewe unaweza kuua na kesho ukaingia mtaani, wanaona wewe ndo unawafaa. Kama wewe unaweza ukasimama kwenye public ukatoa kauli za kejeli kwa wananchi, wewe ndo unafaa. Ukienda kuongea kauli za kinyonge nyonge, kauli za kuwanyenyekea wananchi, hawakutaki. Ndo kitu kilichomkuta Simbachawene, hawakutaki hata uwe na akili. Wao wanataka mtu ambaye atatoka anaambia nenda kwenye maandamano, lakini kabla hujaenda huko nani, sali Baba Yetu mara 10. Hao ndo wanawataka hao. Wanawataka watu ambao wanaweza akasimama akaambia wananchi, ukimrushia jiwe polisi tunakutandika risasi. Hao ndo wanatakiwa kwenye uongozi wa hao wauni.
Sasa hao watu sije tukawakubali, tusije tukafikiria kwamba tukiwakubali labda hili litazeeka, likipita tutapata mtu mwingine ambaye ana afadhali. Hiyo haitakuja kukaa ikatokea, mpaka tubadilishe huu utawala ulio madarakani. Jambo la kusikitisha zaidi, tunafanyiwa hayo yote na hawa wauaji, lakini tumekuwa tukiwachangia, tumekuwa tukiwalipa, tumekuwa tukilipa ada za watoto wao kusoma nje ya nchi, tunalipia nyumba zao wanazonunua kwenye nchi za kigeni. Inawezekana hujui Mtanzania, lakini hawa watu umekuwa unawalipia kupitia kodi zako, unawachangia kila siku. Unapoenda dukani ukanunua kitu ukakatwa kodi, unamchangia Samia na Abdul, unamchangia Chalamila, unamchangia Makonda. Sasa tunaposema tuwachangie watu wanaotusaidia, tuwachangie watu wanaoongelea matatizo yetu, usije ukasema nani hauna pesa. Kama unawachangia wauaji wako yani kila siku, unakosaje pesa ya kumchangia mtu ambaye anakutetea? Wengine wanafikiria mchango labda ni lazima kiwe kiwango kikubwa. Hata ukichanga 200, 100, kwa sababu tuko wengi, hizo 100 200 zitakuwa nyingi, tutapata pesa ya kuwasaidia hawa watu ambao wanatupigania. Mimi huwa siamini kwenye maneno, naamini kwenye vitendo, na huwa sisubiri kuangalia wenzangu wanafanya nini. Nikishajua hili jambo ni jema, mimi natimiza wajibu wangu. Mimi nimechanga juzi, nimewachangia Chadema, changa milioni 1 ya Kitanzania na nitaendelea kuchangia. Sasa sisi hatutaki milioni 1, tunataka kila mtu achange anachoweza. Milioni 1 yangu inaweza ikawa haina thamani kama mia yako. Thamani ya pesa inaletwa na conviction unayokuwa nayo wakati unaitoa hiyo pesa. At the end of the day, hatutahitaji pesa tu, tutahitaji na hao watu hao ambao walitoa pesa wafanye jambo. Kwa hiyo mi nawaomba sana, naomba sana sana tuwachangie hawa wapambanaji wa Chadema, tofauti na hawa watu ambao tunawalipa kupitia kodi zetu, tunawachangia kila siku kupitia tozo. Hawa hatuwalipi mshahara wowote, hatuwachangii kitu chochote, lakini ndio hao hao ambao tunategemea kwamba wao sisi watuletee na ni ukombozi. Na sometimes wakinanii wakikosa morali ya kufanya kazi kwa sababu ya shida zao za kimaisha, tunaona kama labda wamenunuliwa au hawako ngangali vile tunavyotaka. Kumbe unaweza ukakuta mtu hajala kwa sababu ili ule lazima uwe na pesa.
Na ili upate pesa lazima ufanye kazi. Sasa kazi wanayoifanya ni ya siasa, lakini bahati mbaya hii kazi hailipi, haiji na mshahara, kwa sababu Watanzania tunafikiria kwamba hii ni kazi unaweza ukaifanya tu bila kulipwa. Sasa tusifanye hivyo, tulipe, tuwalipe hawa watu. Hata huku kwenye nchi ambazo zimeendelea huwa wanampima mwanasiasa nguvu yake au chama cha siasa kutokana na uwezo wa kuwezeshwa na wananchi. Kwenye debate hapa Marekani, ili candidate waende kwenye debate, hizi TV kubwa yani huwa zinaweka kiwango kwamba wewe kabla yani hata hujapanda kwenye debate, kuwa na hadhi ya kwenda kwenye debate, utuambie umechangiwa na watu wangapi, namba ya watu. Wanaweka namba ya watu wale wachangiaji wadogo wadogo. Usije ukaja na bilionea likaja na nani na bilioni kadhaa eti ukasema nina bilioni ngapi nimechangiwa na mtu mmoja, huta qualify. Na wanaangalia polling kwamba yani wewe unakubalika na watu wangapi. Sasa hii michango hii tunapochanga ma CCM yanaangalia hawa watu wa opposition hawa wanakubalika na watu. Yakiona umechanga hata kama ni nani ni 150, watu milioni kadhaa wamechanga, hilo ni tishio sana kwao, kwa sababu wanajua ni ngumu sana binadamu kuweka pesa yake sehemu ambapo hapapendi. Sehemu pekee ambapo mnaweka pesa zenu bila kupapenda ni kwenye hiyo serikali ya wauaji. Mnalazimika kuwalipa kodi, kutoa nani, wanawakata tozo, lakini hamwapendi na mnalazimishwa. Mngekuwa mnaambiwa mtoe kwa hiari, msingetoa. Hakuna hata mmoja angetoa hata senti 5, lakini wanakubana kila sehemu, wachukue hela yako. Tuko hapa nje ya nchi, ukimtumia ndugu yako pesa, mi CCM nayo iko pale na yenyewe inataka ipate mgao, alafu ikikaa huko utaisikia inasema, oh, diaspora watu wabaya, diaspora watu wabaya, kwa nini unachukua hela yetu? Tunawatumia ndugu zetu pesa na nyinyi mnachukua hapo hapo, alafu mnakaa diaspora watu wabaya, hawaipendi nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la mchango ni swala muhimu na swala ambayo inatakiwa liwe endelevu, isiwe ni jambo la nani la mara moja tu. Chukua akaunti za chama za Chadema, yaani kila ukijisikia kila nani ukiwa na hela yani imeingia yani ambayo naona yani hapa naweza nikasaidiana na ndugu zangu, rushie hicho kidogo hicho, ili tuikomboe nchi yetu. Tusiwape mzigo wa viongozi kuwa wanaomba kila siku, wanaomba kila siku, na wao wanachoka. Yaani si tukiwaona tuwe tunakumbuka yani kwamba hawa ili watembee wanahitaji kula, wanahitaji mafuta, wanahitaji sehemu ya kulala. Na sasa hivi gharama zimekuwa kubwa kwa sababu ma CCM yanawawinda, ma CCM yanawawinda. Yaani tungekuwa tunaweza, hawa viongozi wetu wangekuwa wanalala hoteli zenye hadhi, zenye ulinzi, lakini unakuta tunawalazimisha kulala kwenye vihoteli vya ovyo. Sasa wanaanza kuua madereva wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, yani sijui niseme maneno gani kusisitiza hili jambo, na usifikirie kwamba yani you are losing money. No, ukifanya jambo zuri yani Mwenyezi Mungu yani anakubariki. Yani mimi naongea vitu ambavyo I've experienced them. Ubaili ni kitu nani ambacho hakileti nani baraka kwenye nani.
kwenye maisha ya binadamu. Mimi nilikuwa sielewi kwa nini wazungu wanapenda sana kutoatoa hela. Yeah, the more you give ndivyo unavyozidi kunani kufunguliwa milango na yani eventually anaona kwamba yani hakuna chochote unachopoteza. Hilo niliachia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, hii vita hii vyovyote itakavyokuwa, tunaenda kushinda, tunaenda kushinda kwa sababu kuna dalili ambazo before hazikuwepo. Hii condition walizotoa nani Commonwealth sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida yani kwamba wasingeweza kutoa hizo deadline zao kama wangekuwa wanaiheshimu hii serikali na wanafikiria kwamba iko serious kuaddress kilichotokea Oktoba 29. Nimesoma ile nani yao, wanasema hali ya Tanzania imezidi kuwa mbaya compared na kipindi kile ambacho ule Chakwera sijui alikuja, yaani kwamba walitegemea kwamba hali walivyoikuta kipindi kile na wameondoka baada ya huo muda kuwa umepita, kwamba hali itakuwa imenani imebadilika, kwamba nchi imekuwa shwari eh, hiyo serikali ya haramu labda imeongopea ongopea watu kwa kufanya real investigation, ila wao wanasema hali imekuwa mbaya zaidi, wanasema hali imekuwa mbaya zaidi, na wanasema kwa sababu hiyo, kwa sababu hali imekuwa mbaya zaidi, kwa hiyo wanadhani kule kukaribishwa na serikali kuingia ndani ya nchi ilikuwa ni serikali kubuy time, they were buying time, hawakuwa serious kufanya kitu chochote. Wakasema kama ndo hivyo, kwa sababu tushaijua hii ni serikali ya watu wauni ambao wao watakwambia wanafanya kitu fulani, kumbe wana buy time ili muda upite tu, yani labda watu wasahau. Ndio maana wakasema sasa hivi kila tunachokitaka tunakiwekea muda, siku 30 Lissu awe amefunguliwa. Sasa kuna mtu anaweza akaargue kwamba huyu chura kiziwi ataendelea kunani kukomaa, akikomaa itakuwa vizuri zaidi. Chura kiziwi akikomaa itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunataka kuionyesha dunia kwamba huyu chura kiziwi na serikali yake ni watu ambao hawatakiwi kuaminiwa. Bado wanaendelea kupiga magoti huku nje ya nchi kwa mabeberu, wanakuja kupiga magoti. Sasa beberu, kabla hujamuonyesha kwamba wewe sio mtu wa ovyo, wewe ni mtu una keep promise, beberu atakuamini. Beberu akipata ushahidi kwamba wewe ni mtu muongo, mtu wa kamba, unasema hili unafanya lile, anakuwa hana tena mchezo na wewe. Na ndio maana unakuta wanamrudisha Samia, amini huyu Samia kwenye 4R zake. Wamegundua kwamba zile 4R zile ambazo dunia ilisema ah, aka kamama inaonekana labda kako serious kurekebisha nani nchi, wamegundua kwamba zile zote zilikuwa ni uongo. Katengeneza tume ya Chande ile, wale ambao walikuwa hawajui 4R na historia ya 4R kwamba ile aliwaongopea watu na kufanya kitu, waka trust kwamba labda kwenye tume ya Chande huku kuna kitu kikafanyika.
Si tukaambia puuzeni kabisa hiyo tume hiyo, hawakutuelewa. Tume ilivyokuja kutoa kinachoitwa matokeo ambacho hata Watanzania hawajakisoma, watu wakaelewa, akasema ah, kumbe huyu ndo alivyo. Commonwealth walivyokuja wakaongea naye, wakaongea na hiyo serikali ya haramu, kuna hope walizipata. Sasa wameenda wamekaa, wanaona mambo yote waliokuwa na hope nayo ni bure, hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi wanaweka hizo deadline hizo. Kwa hiyo mimi nasali sana kwamba azipuuze deadline zote hizo, kwa sababu akizipuuza, sisi huku coalition yetu ndo inaendelea kuwa kubwa, ndo evidence za kumconvince hata mtu mwingine ambaye hamjui Samia na serikali yake, unamuonyesha hizo fact 1 2 3 4. Watu wote waliojaribu kumwamini huyu bibi huyu muuaji huyu, angalia walichokipata. Kwa hiyo usipoteze muda, nchi yoyote ile, organization yoyote isipoteze muda kufanya kazi na hawa wauaji. Kwa hiyo ndugu yangu, yani usiwe na wasiwasi kwamba watatekeleza au hawatatekeleza. Vyovyote watakavyofanya, watekeleze wasitekeleze, itakuwa na advantage kwetu. Kwa hiyo don't worry, tuna muda, tuna muda, wao hawana muda, sisi tuna muda wote. Ni kuweni wavumilivu tu, mambo mazuri hayataki haraka. Naomba nirudishe microphone, mi inabidi niingie kwenye kuangalia soka. Nawatakia mchana mwema, jioni njema, asubuhi njema.